Maisha ya ajabu, pendo lake, pendo lililo hu pendo li. Wajukuu, wajukuu, wajukuu wangu mpo? Jamani, na mnafanya nini maraba? Mnafanya nini wajukuu zangu? Mnasoma? Oh. Mnasoma nini?
Biblia.
Biblia.
Ndiyo.
Hii.
Tuko tunasoma fungu la Warumi 12 fungu la 10.
Nasoma Warumi 12 fungu la 10.
Fungu la 10 na
Inasemaje hiyo Warumi 12?
Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Kwa pendo la udugu mpendane. Sasa njoni, njoni wote. Simama muje, njoni, njoni. Njoni, njoni, njoni. Sasa njoni, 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 njoni. Nishike hapa mgongoni nikae vizuri, nishike mgongo. Nishikilizie na hii. Emu njoni tukae, njoni, njoni mkae, njoni mkae, njoni mkae. Kaeni, kaeni kaa kabisa. Alafu wewe ndo kaa mwisho kaa kwenu eti. Aka ndo kaa mwisho kaa doi. Sasa wewe mama jambo.
Ajambo.
Mzima? Karibu sana. Sasa sikiliza wajukuu zangu, sikilizeni wajukuu zangu. Sikilizeni wajukuu zangu. Leo nataka tuzungumze kitu kidogo. Tuzungumze kitu cha namna gani?
Kidogo.
Kidogo. Mmeniambia kwamba mlikuwa mnasoma Biblia na mmesoma kitabu cha Warumi. Kitabu cha nini? Cha Warumi. Hivi wewe umesema kitabu hicho kilikuwa kimeandikaje?
Kwa pendo la udugu mpendane nyinyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Oh, sasa nataka niwasimulie hadithi moja. Hii hadithi moja wajukuu zangu tulioko hapa na wajukuu zangu tulioko kule ni hadithi ambayo inazungumzia kuwatanguliza wengine. Kuwatanguliza watu gani?
Wengine.
Kuwatanguliza wengine. Sasa mjukuu wangu mmoja aombe ili tujifunze hii hadithi. Nani anatuombea mjukuu wangu mzuri? Afu na wewe ndo kaa tatu. Sawa. Haya tuombee tatu.
Tufumbe macho tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu, umetuongoza na umetulinda tunapoenda katika hichi kipindi, uweze kutuongoza na kutulinda katika jina la Yesu Mwokozi, amen.
Amen. Sasa siku moja kulikuwa na watu wawili. Watu wangapi? Watu wawili. Hebu sema wewe.
Wewe.
Anakula sema wewe. Kulikuwa na watu wawili. Hao watu wawili alikuwa ni mtu na mpwa wake. Mwipwa. Mnamjua mpwa? Alikuwa ni mtu na mpwa wake. Hawa watu waliamua siku moja kwenda kuishi pamoja. Waliamua kwenda kuishi wapi?
Pamoja.
Na hivi wafuga manini? Hebu ngoja nione. Hebu mupe kulu aseme huwa anafuga nini? Kulu afugagi. Kweli huyu kwao kule Sengerema wafugagi. Wewe unafugaga nini?
Kuku.
Kuku. Huyu anafugaga kuku. Kuku analiaje? Konko likonko. Mwe. Kuku. We mama unafugaga nini?
Mbuzi.
Mbuzi. Kambuzi kanaliaje? Me. Jamani. Na wewe afu wewe ndio doi. Wewe ni Rashidi. Wewe kwenu mnafugaga nini?
Nafuga ng'ombe.
Mnafuga ng'ombe. Ling'ombe linaliaje? Ma. Hebu mpe na wewe atuambie anafugaga nini?
Nafuga kondoo.
Unafuga kondoo. Ili kondoo wale wanatembea tu limekaa hivi, limekaa hivi. Mpe na wewe atuambie anafugaga nini?
Kuku.
Kuku. Wengi wanapenda kagongo ligongo. Sasa wao walikuwa wanafuga.
Na walikuwa wanafuga mbuzi, wanafuga ng'ombe, wanafuga kondoo. Lakini sasa siku moja kukawa na shida. Ngoja niwaambie, siku moja kukawa na shida. Unajua ni shida gani? Wale wa mifugo waliokuwa wanafuga wakawa ni wengi, mang'ombe yakawa mengi, mambuzi yakawa mengi, makondoo yakawa mengi. Sasa yalivyokuwa mengi, wakakosa sehemu ya kuchungia. Hey, sasa mpaka wale wachungaji wakaanza kuzozana. Hivi watu wakiwa wanazozana ni vizuri eti? Jamani, kamgongo kameuma. Aya. Hapo sawa. Sawa. Wakaanza kuzozana. Wakaanza kufanyaje wajukuu zangu? Kuzozana, wakawa wanagombana kwa sababu ya eneo la kuchungia. Sasa wale watu wawili, mtu na mwikwa wake, wakaona isiwe shida, isiwe nini?
Shida.
Shida. Wakaitana, wakaulizana, sasa tunafanyaje? Afu huyu mwipwa, huyu mdogo alikuwa anaitwa Lutu. Alikuwa anaitwa nani?
Lutu.
Alikuwa anaitwa Lutu. Alafu sasa mwingine alikuwa anaitwa Ibrahimu. Alikuwa anaitwa nani?
Ibrahimu.
Ehe. Sasa Ibrahimu akamuuliza Lutu mpwa wake, akamwambia tunafanyeje? Wakasema sasa inabidi tutengane. Inabidi tufanyeje?
Tengane.
Tutengane. Wengine waende labda mbugani, wengine waende majengo. Wengine waende mbugani, wengine waende wapi? Majengo.
Majengo.
Na walipoenda kutengana, Abrahamu akamwambia Lutu, emu chagua eneo. Chagua nini? Eneo. Lutu akaanza kuangalia maeneo. Hivi ukiwa na ng'ombe unaangalia eneo gani?
Nyingi.
Eneo lenye
nyasi nyingi.
Ukiwa na mang'ombe na mambuzi na makondoo unafuga, unaangalia eneo lenye nini? Lenye nyasi nyingi, eneo ambalo utapata malisho ya mifugo. Mifugo itakula, itafanyaje wajukuu zangu? Itashiba. Sasa Lutu akaangalia, alivyoangalia akaona bonde moja linapendeza, lina manyasi, lina mimea mizuri, lina maji ya kunywesha mang'ombe. Ilikuwa inaitwa Sodoma. Lutu akasema, ehe, mimi kule kule, ehe. Hebu tumsaidie Lutu kusema kule kule, ehe, mimi ngoja ngoja, mgongo jamani.
Pole baba.
Asante, asante jamani, mgongo huu. Yaani angekuwepo bibi yenu Nkamba. Hii, alikuwa ananikandia maji mimi. Sasa wakaamua kwenda kwenye libonde. Kwenye libonde. Wakafika kwenye libonde akina Lutu. Lakini Abrahamu yeye akaamua kubaki pale pale, licha ya kwamba palikuwa pakavu, licha ya kwamba palikuwa pamekauka, lakini aliamua kumtanguliza Lutu. Aliamua kumpa kipaumbele nani? Lutu. Wanangu, leo nataka niwafundishe kitu kimoja. Kupitia hichi kisa tunajifunza kuwatanguliza wenzetu. Tunajifunza kuwatanguliza watu gani? Wenzetu. Ibrahimu angekuwa na ubinafsi, angesema tu, mimi ndo naenda kule kwenye majani, kwenye manyasi mabichi. Lakini Ibrahimu akaamua kumtanguliza nani? Lutu. Akamwambia Lutu, chagua. Kumbe wakati dunia inatufundisha kuwa wabinafsi, sisi tutaamua kuwa wa tofauti. Wakati dunia inataka sisi tuwe watoto wa kujipendelea, sisi tutakuwa tunawatanguliza wenzetu. Sijui tunaelewana wanangu wazuri? Wajukuu zangu, hata mtakapokuwa shuleni tujifunze kuwa na tabia ya kuwatanguliza wenzetu. Unanielewa Doi?
Ndio.
Tunapokuwa shuleni, tunapokuwa nyumbani, kwenye kucheza, tusiwe wabinafsi, tuwe tunawatanguliza wenzetu. Kama ambavyo Ibrahimu aliamua kumtanguliza Lutu, basi na sisi tuanze kuwatanguliza watu gani? Wenzetu, tusiwe wabinafsi. Sasa nataka nione watoto wawili watatu walioko hapa wanaosema, babu, sisi na sisi tunatamani kama alivyokuwa Abrahamu, na sisi tuwe tunawatanguliza wenzetu, tusiwe wabinafsi. Mwasimame na mimi. Naomba mkongojo wangu na mimi nisimame. Nishike hapa hivi hapa hapa. Yaani angekuwepo Nkamba. Hii.
Nataka sasa kule watoto tunaosikilizana na watoto tulioko hapa. Kama unasema mimi ni ombi langu kwa Mungu, nijifunze kuwatanguliza wenzangu, nisiwe mbinafsi, Mungu anisaidie niwe wa tofauti. Simama, simama mwanangu mzuri, simama. Simama. Oh, hey, wajukuu zangu wamesimama. Hey, jamani. Sasa kuna mtu mmoja nataka nimwalike hapa. Kuna mtu mmoja anavaaga mkoti mzuri wa suti. Hey, naomba mchungaji aje hapa mbele atuombee. Wajukuu zangu, tuwe tunawatanguliza wenzetu, tuwe tunawatanguliza kina nani? Wajukuu zangu, tusiwe wa binafsi, tusiwe watu gani? Mungu anapenda tuwe tunawatanguliza wenzetu. Mungu anatubariki tunapowatanguliza wenzetu. Mungu hapendi tunapokuwa wa binafsi. Sasa tunaenda kuombewa na mchungaji. Mchungaji, karibu. Karibu mchungaji, karibu sana, karibu.
Asante babu.
Yani, mimi mgongo yani tangu Nkamba, Nkamba.
Babu barikiwe sana. Pole, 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 pole.
Asante, asante, asante. Asante. Asante.
Ole sata sata.
Asante, nali sata yani unkimbili.
Sata, sata. Pole, pole, pole.
Asante.
Basi tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mkuu, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya kisa kizuri cha babu.
Yes.
Umetuelekeza namna ya kuwatanguliza wengine.
Ndio.
Tumeona Ibrahimu baba wa imani alimtanguliza Rutu ili achague mahali pa kwenda kuishi. Baba mwema, na sisi tupe roho ya kutanguliza wenzetu.
Amen.
Roho ya ubinafsi ikome ndani yetu.
Amina.
Roho ya kujipenda wenyewe tuiache.
Amen.
Tuwatangulize wenzetu ili Bwana tupate neema kutoka kwako.
Amen.
Baraka zako zikatufunike. Watoto hao wazuri wamesikiliza kisa hiki, sasa tunawaombea wakiwa mashuleni wawatangulize wenzao.
Amen.
Wakiwa nyumbani wasigombanie chakula. Waseme ngoja rafiki yangu atangulie kuchukua nami nitachukua.
Amen.
Bwana watendee hivyo. Na hata tunapokuwa hapa kanisani waendelee kuwa watoto wema wanaowatanguliza wenzao.
Amen.
Baba, hata tunapoenda kula pale kwenye mstari asiwepo wa kumsukuma mwenzake kwamba awe wa kwanza.
Amen.
Tunatamani kila moja amuone mwenzake ni bora kuliko yeye mwenyewe. Basi kupitia kisa hiki tubariki. Na watoto wote walioko hapo kawabariki.
Amen.
Wazazi walioko hapo kawabariki. Yesu, kanisa lako tukiwa na moyo wa kutanguliza wenzetu, hakika tutakuwa na amani, tutakuwa na furaha na tutaandaliwa kwa ajili ya uzima wa milele.
Amen.
Bariki babu aliyetoa kisa hiki na bariki wote walioshiriki, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Mchungaji, asante sana. Waweja gulumba. Sasa wajukuu zangu, naomba mmoja anishike hapa hivi, hapa hapa. Alafu mwingine unanishika mkono. Tunatembea sasa. Mnipeleke tu. Yaani angekuwepo Nkamba. Jamani.
Watoto mlioko nyumbani, hivi ndivyo namna ambavyo Babu Nkamba na kiuno chake na mgongo ndivyo anavyotuacha. Imekuwa ni hadithi nzuri ambayo kiukweli umewahi kuwa pale? Umewahi kuwa pale? Pale ambapo Babu Nkamba na kiuno chake na mgongo alikuwa amekwisha kuketi. Watoto wazuri ambao umetufuatilia mubashara, mkiwa kule nyumbani, mkiwa sokoni, mkiwa mahali fulani, huenda ni kwenye basi, kupitia Mgasa TV. Bwana wabariki sana. Na wakati huu tunaungana na watoto baadhi tu hapa wakiwaaga. Watoto wanne, watoto wanne mkimbie hapa. Wasichana mkimbie hapa, tuwaage, tuwaage wenzetu. Jamani, sisi watoto mlioko nyumbani na sisi tulioko hapa, sisi tunawatakia kila laheri. Wote tuambie bye bye. Bye bye. Ungana nasi wakati mwingine majira ya saa 9:30. Bwana awabariki sana. Hapo ndipo ambapo tumefikia mwisho wa hotuba yetu.